Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti. Hii ni Mionzi ya Coco FM. MUKHTASARI wa Mionzi ya Coco.
Ni Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025, na ni matumaini yangu kwamba asubuhi yako umeanza vyema. Hujambo na karibu kwa MUKHTASARI wa Mionzi ya Coco FM awamu ya saa 5. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba huduma za afya kwa wagonjwa mahututi kwenye hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, zinatarajiwa kuimarika hivi karibuni baada ya mamlaka ya maendeleo ya eneo la Pwani CDA kuzindua rasmi ujenzi wa vyumba vya kisasa vya wagonjwa mahututi kwenye hospitali hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa mamlaka hiyo, Mzee Mwenye Mzee, mradi huo utatoa huduma maalum za kiafya kwa wagonjwa mahututi kutoka kaunti ya Tana River, eneo hili la Kilifi ama kaunti ya Kilifi na kaunti ya Lamu baada ya kukamilika kwa ujenzi huo. Akiwahutubia wanahabari wakati wa uzinduzi wa mradi huo mjini Malindi, Mzee amedokeza kuwa mradi huo utasaidia pakubwa wagonjwa ambao hulazimika kusafiri hadi kaunti ya Mombasa kupata huduma za matibabu.
Kuna hii ICU unit yenye tumejenga hapa, tunaongeza HDU juu, inapunguza load yenye iko through the other hospital in Kilifi, Mombasa, Coast General and all that. So you can imagine from all the way from Garissa, Lamu, Tana River kuja paka hivi, ICU yenye itakuwa inategemea ni hii hapa Malindi. Other than that you have to go to Kilifi, na zaidi ya hiyo labda uende paka Mombasa. So we need such units as many as we can, kwa sababu zina serve a huge population in these areas.
Kwa upande wake, waziri wa afya kaunti ya Kilifi Peter Mwarogo amesema mradi huo utaimarisha sekta ya afya kaunti ya Kilifi.
Huduma hii itatusaidia sana kuhakikisha kwamba wakazi wa maeneo hii baada ya kuwa wamepata huduma za ICU yeye ambayo imejengwa, na hivi sasa kuna hizo huduma za HDU ambazo pia zitaendeleza huduma za afya katika maeneo hii. Sasa ningependa kutoa shukurani sana kwa shirika la CDA na pia shirika la maendeleo la Taliani kwa kuona ni bora kusaidia watu wa Malindi.
Mradi huo unaofadhiliwa na serikali ya Italia kupitia mamlaka ya CDA utagharimu shilingi milioni 100. Na nikitamatisha ni kwamba wakulima eneo la Taveta, kaunti ya Taita Taveta, wanahofia kutetereka kwa uzalishaji wa chakula kufuatia ukosefu ufadhili wa pembejeo za kilimo. Hii ni kufuatia hatua ya Marekani kusitisha misaada kupitia shirika la USAID, misaada ambayo ilikuwa ikitoa ufadhili kwa mataifa ya bara Afrika katika sekta ya kilimo kupitia pia elimu kwa wakulima. Wakulima hao wanasema kwa sasa kusitishwa kwa misaada hiyo kutawaathiri kwa kiwango kikubwa.
Raia wengi wa Kenya, almost over 70% ni they are either peasant farmers or commercial farmers. Sasa unakuta mara nyingi hii ukulima ndio Wakenya wengi wanaitumia, na wakati Amerika wamekatisha hiyo msaada, unakuta kunakuwa na kutokufahamu kidogo hapa na pale. Nao msaada mingi ambaye Amerika ilikuwa inatoa kupitia USAID, kama upande wa kilimo, kunao vile msaada ambaye walikuwa wanaleta kwa wakulima, farming equipments, na hata pia kwa fedha ya logistics.
Kufuatia hilo, wakulima hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa iweke mikakati ya kuhakikisha mgao wa sekta ya kilimo unaongezwa hata zaidi.
Tutafute njia ambazo tunaweza kujaza hilo pengo, na hata pia tutafute ya kwamba miradi ambayo inaanzishwa isiweze kusimama hata kama kuna msaada ambao unaoletwa. So imefikia mahali ambapo hata county waanze kutafuta own source ambazo zitasaidia miradi ama iwe sourced kwa watu tofauti tofauti, ya kwamba haitasimama mradi kama huo.
Partially, I thank Trump for the disruption. Let us be disrupted so that we think properly and manage our resources properly.
Ni saa 5 na dakika 4 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu la kutamatisha MUKHTASARI wa Mionzi ya Coco FM awamu ya saa 5. Mimi ni Janet Mumbi.
MUKHTASARI wa Mionzi ya Coco kutoka kaunti ya Kilifi. Zipate papa hapa habari kwa utendeti moja kwa moja kila baada ya saa. MUKHTASARI wa Mionzi ya Coco.
What is happening?